Tuliyazungumza haya. Hatimaye Zari the Boss Lady ameamua kutia miguu Tanzania sasa hivi, wakati Tanasha Donna pia akiendelea kuchukua utawala wa kutosha tu, yeye na mwanawe kuitwa Naseeb Jr. Watu wanasema ngoja tuone, acha inyeshe tuone panapovuja. Bana, hili picha watu wengi wanalisubiri ile kinoma noma. Za chini kabisa picha ambayo inamuonyesha pia Zari the Boss Lady akiwa na bodyguards ambaye ni bodyguard pia wa Diamond Platnumz. Bana, ameonekana maeneo fulani hivi akiwa na Zari the Boss Lady. Na wataalamu pia wanasema baada ya Tanasha Donna kutua hapa nchini kwetu Tanzania siku kama 4 sasa hivi takribani, Zari the Boss Lady ameona sio kinyonge, naona kule sei kama hatuelewani hivi. Sasa mimi najaribu kujiuliza pia swali hapa wakati nakufahamisha undani zaidi juu ya kile ambacho kinajiri. Jiuliza tu kidogo hapa kwamba hii vita bana ni sijui tuipe jina gani bana. Hapa mimi namchukua Zuchu namweka hapa, namchukua Zari namweka pale, namchukua Tanasha namweka pale, Hamisa kwa mbali kidogo. Bana, ni kama najipangia hivi safu ya mashambulizi alafu nione kitu ambayo inatokea. Kwa ushauri wangu tu, before sija kujuza alichokifanya Zarina Hassani, kwa ushauri wangu bana, Simba kama inawezekana, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, apambane tu, hawa wanawake anawamudu, anaweza kaishi nao, kwani shilingi ngapi bana? Wote warembo sana bana, pale Zuchu, Zari, Hamisa kule, Tanasha Donna, au kama vipi amchukue Tanasha tu na Zari, itakuwa fresh. Yani tukichukua Uganda pale na Kenya, itakuwa inapendeza. Mimi nafikiri muda Diamond Platnumz atufikirie bana, sisi mashabiki tunaumia, ni sisi kina fulani. Mashabiki bana inawaumiza sana. Wakati naendelea kuzungumza sasa hivi hapa, unaruhusiwa pia mtazamaji kuniandikia ujumbe kupitia press ya money hapo down, imeandikwa comment, we click tu zeni, sisi tutakuwa tunaenda sawa. Niambie tu unaiona wapi hii vita? Tuipe jina gani pia? Vita ya nne ya dunia inataka kutokea hii. Jana mimi nilizungumza pia kwamba vita ya mapenzi ni vita heavy sana. Ni vita ambazo ziliwashinda watu wengi. Sasa hili naliona pia kwa upande wa Zari the Boss Lady na pamoja na Diamond Platnumz, bila kumsahau T Donna Tanasha. Hii yote ni mara baada ya jana hii Zari the Boss Lady kuonekana kipande cha Tanzania. Japo tumeambiwa kwamba eti yupo kwa ajili ya ziara zake tu. Sasa hizi ziara hizi mbona kama zimekuja wakati mbaya Zari? Bana, taarifa za uvunguni kabisa, inasemekana eti Zari yupo Tanzania baada ya kuona Diamond Platnumz yupo na mtoto wa Tanasha Donna Tanzania. Leo ni siku ya 4 sasa tangu Naseeb Jr Junior alivyoanza kuwa TZA. Sasa hapa kuna changamoto kubwa sana. Nasikia Diamond Platnumz amekaa kikao na familia kwa ajili ya kumrithisha vitu baadhi mtoto wake wa kufanana naye kabisa Naseeb Jr Junior ndiyo chanzo kilichomleta Zari hapa nchini Tanzania. Sasa hii nimeisoma ni kwa mujibu wa mdaku mmoja hivi ambaye nitamfichia kidogo, itifaki zitazingatiwa, lakini tusimweke hadharani bana, tusaidia na kesho vipi? Yeye anasema za chini kabisa ni Diamond Platnumz kwa sababu unafahamu pia kwamba kufa ni muda wowote. So Simba bana alichokifanya ameamua kuweka wazi baadhi ya mali ambazo anaamini mwanaye wa kuitwa Nasibu anatakiwa kuzimiliki baadaye. Ushahidi kabisa ukifanya na Mama Dangote, kwa sababu siku hizi bana, si unaona juzi hapa Costa Titch kadondoka ghafla kwa stage, KA alipigwa na risasi. So wasanii wanaondoka muda wowote bana. Kwa hiyo Simba ameona hapo unaweza kadondoka, alafu Nasibu akabaki anateseka, hana chochote cha kufanya. Ngoja mimi nimuoneshe mwanangu cha kwake ni kipi na kipi sio cha kwake. Diamond Platnumz Baba Levo alitujuza kwamba jamaa ana nyumba kibao hapo Bongo, yani takriban 100 hivi, 30 na kitu anazimiliki hapa nchini kwetu Tanzania, kipande cha Dar es Salaam. Lakini pia jamaa ana viwanja vya kutosha. Kwa hiyo Naseeb Jr anabidi ajishindie 50 zake mapema kabisa. Zari the Boss Lady afahamu kabisa nini kinaendelea. Yaani unamlisishaje mpaka zile ambazo ulisema zitakuwa za Tiffah Dangote? Wewe kuweza kweli? Hatari na nusu. Hizi mambo zinahitaji pia uwezo mzuri wa kufikiria kabla hujafanya maamuzi. Bana Zari tumejuzwa kwamba yupo nchini Tanzania. Mdaku bana yeye anasema baada ya kuona kwamba Zari Tanasha yuko Bongo siku kama 4 hivi sasa, ameona ngoja niweke maguu hapo, kuna vitu havitakaa sawa. We Simba.
Ai, noma sana. Hebu niandikie ujumbe wako bana, kwa mtazamo wako nafikiri Zari alitakiwa kufanya nini mpaka sasa hivi? Je, kama Diamond Platnumz ameamua kugawa mali zake sahihi hapa, yupo sahihi au kapuyanga? Hebu nijuze bana. Mimi naitwa Samba hapa.